Please don't leave me.
I never prepared for this. Yani
Si mmeenda hadi home, sasa utaambiaje wazazi wako? Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Ni mtoto wangu ameenda Trish, ni mtoto wangu ameenda Trish. Kai, Trish ni mtoto wangu ameenda.
Mzae.
Mi Trish nataka tu mtoto wangu. Na unajua George ametoka tu hapa sasa hivi, nataka tu nipewe mtoto.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So, Sabrina. Naona mtoto ameweza kuja. Amekuja ni nani huyo?
Huyo ni mamangu.
Sasa mama unafanya nini na mtoto wangu wewe?
Hata Hata wanafanana.
Huyu ni mtoto wako?
Okay, hizo ni maswali gani unaniuliza? Wewe ulienda ukamzaa?
Nakuuliza, huyu ni mtoto wako? Mbona ukai na yeye?
Okay, wewe unaona akifanana nani?
Mbona ukai na yeye?
Unajua Trish, mimi sipendi maswali za kiupuzi. Mimi naweza kuwa namuuliza mtoto alafu nisijui mtoto ni wa nani. Ati mbona sikai na yeye?
Mama mtoto anakaanga na mtoto. Mbona ukai na yeye?
Thank you.
Eh. Wewe kwani ni fala unaacha mtoto wako unaachia mama mwingine akulelee mtoto? Na wewe sio
Mtoto nilikuwa nimeachia babake na for information sikujiweka mimba.
Daktari.
Babake pia anaweza lea.
Nani anajua huo ndio baba yake?
Wacha aendelee tu hivyo.
Ni mtoto wangu.
Yeah, alikuwa anataka.
Si unaona ni kiburi yake?
Kiburi yake imefanya
Uko happy kumuona hapa penye yako. Mdomo yake mingi na mdomo yako. Na huyu
Kiburi yake ndio inafanya sasa anakula keki na mchele.
Ni uchawi ya huyu anajifanya.
Sasa mbona wewe ni mama yake Sabrina?
Yes, mimi ndio mama yake.
Eh?
Eh, mimi ndio mama yake.
Na she's proudly holding my baby na mtoto wake hapa labda hata hawezi zaa.
Unajuaje? Unajuaje hawezi?
Si akuzalie basi
Na mbona wewe usikae na mtoto wako?
Patieni mtoto wangu I'm here for my baby. Wewe nyamaza, sijakuongelesha, ongea na
Sasa
Huyo amezaa.
Umesema
Unasema mtoto ni wake.
Unapandisha pandisha masauti kama generator na huwezi lea mtoto.
Unajuaje anakulanga nini
huko? Mungu siku hizi mwenye
Mbona analia ama ni nini daktari?
Sijui nini.
Si analia kama mbuzi.
Trisha, acheni na story za mbuzi, mimi nataka mtoto wangu bana. Hizi story mnaongea hapa ni very unnecessary. I want my baby back.
Huyu ndiye alikuwa ananisukuma mimi.
Kiburi, kiburi.
Daktari gani?
So Sabrina, mama kuja na mamako.
Wewe ni mchawi.
Okay, so umeleta mamako hapa afanye kazi gani?
Si ulisema sina wazazi, ulisema mimi ni yatima. So inakuwasha tena nikimleta.
Wewe uko sure ni mamako? Hebu endeni DNA.
Oh, so unataka tufanye DNA?
Meanwhile, nipatieni mtoto
Na wewe unajuaje huo ndio mama yako wewe? Wewe ulijua juu mlifanya DNA na yeye?
Huyu amekuja hapa sasa na ameanza mdomo. Yeye ni jui, si ndio? Unijui. Unijui.
Utadu, wacha kupandishia mamangu sauti.
Ufanya nini?
So mtafanya nini? Wewe je, mlikuwa unapandisha mamangu sauti?
Kwenda huko.
Huyu msichana wako tumemlisha, tumemlea, tumemweka kwetu mara mingi sana. Ni kama hata hana wazazi.
Mnamweka nikiwa wapi?
Sijui wewe ulikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi?
Nyinyi mlikuwa mnamweka kwani yeye ni nini?
Hajiwezi. Umeachilia mtoto Nairobi alelewa na wanaume uzeuze huku kwa wanaume hata una. Wewe ni mama uko na adabu kweli? Na wewe mama kwani uongei? Mbona uongei? Mbona uongei?
Hawana mabwana.
Hawana mabwana. Wala wa mama hawana mabwana.
Ndio nikuwekelee.
Wala wa mama hawana mabwana.
Unawaonaje hawana mabwana?
Hata ongeza eti wenye hawana bwana. Yako na bwana sahi.
Wewe ndio uko naye.
I have a husband snatcher around. Nilikuwa na bwana lakini niko na husband snatcher. Na niko na mtoto. Mimi nimemekiti niko na mtoto. Wewe nyamaza, shughulikia mtoto wako anyamaze vile
Wachana na mtoto wangu, ni wangu.
Kwani hata huna hata motherly instincts wewe? Huna motherly
Nyinyi mliroga mtoto wangu.
Usikia hata jina yangu ni ya
Mnajuaje hana bwana?
Na nyinyi mnajuaje mama Jet hana bwana?
Unaona venye mlinirogea
Alikuwa anarandaranda hata mimi wakati
Si alikuwa na
Na yeye ameanza kurombosa huyu.
nao kama wanarandaranda.
Ameanza kurombosa hapa na tutingishia matako. Hizi klabu bro.
Wewe bado unasema ni nyamaze. Wewe bado hujaanza kujikuna.
Kwenda wewe, enda huko usiongelee.
Hata ujishangae.
Wewe usiongeleshe daktari hivyo.
Na ukome
Jaribu kuongelesha daktari hivyo, umesikia wewe? Wewe, jaribu kuongelesha daktari hivyo.
Unikome.
Kila saa ni ukomo ukomo ukomo.
Ujuaji yako ndio imefanya mtoto bado yuko chini mpaka sasa.
Mzee amekomaa.
Kabisa wewe.
Mimi ni bure na utajikuna.
Hebu anyamaze kwanza.
Hebu okay, nyamaza mama.
Ni moja.
Sababu hata mmetoa sauti hata sielewi. Wewe mtoto alifika kwako lini?
Hiyo ni mbuzi sasa.
Siniletewa.
Na nani?
Sina Sabrina.
Wewe na hukuwa.
Sabrina ako related aje na huyu mtoto?
George alikuwa na brother yake na sister yake.
Sabrina ni malaya wa George.
Wakakidnap mtoto wakaenda na yeye.
Mimi ni former wife wa George. Former ex.
And you have got a kid.
In fact, ex.
And you have got na uko na mtoto.
Ex. Na niko na mtoto.
Unaweza jivunia.
Naweza jivunia at least niko na mtoto.
Alitupwa sababu ya hiyo mdomo yake.
Huyo labda alishadendi
Ako na bwana.
Wewe
Anajivunia ako na bwana.
Wewe nyamaza, ushughulikie mtoto wako aache kukua mbuzi hapo. Sasa unarusha mdomo hapo.
Ng'ombe kwenda huko. Si nyinyi ndio mliroga mtoto wangu.
Uko sawa eh?
My son, mtoto wangu.
Uko hapo unarusharusha mdomo na mtoto wako amekuwa mbuzi.
Na wewe mtoto wako
Wewe ni gari inaweza
Si unaona venye ulifanya mtoto wangu? Si unaona venye mliroga mtoto wangu?
Badala ya wakuwe wapole waponyeshewe huyu wako na kiburi bado anarusha mdomo.
Analialia.
AIC ndio imeleta hiyo.
Wewe ndio uliroga yeye.
Ati mstari ya mbele.
Wewe ndio uko na mauchawi.
Kwa hivyo nyinyi hawa ni marafiki, hawa wazazi ni
Sijui wametoana wapi. Sijui wametoana wapi. Si ni ma-in-laws.
Hata nataka tu kujua ule mtoto alifika aje Wewe hata
Alifika aje kwa mikono yako?
Mimi
hata hii hata ieleweki.
Si mbana huyu.
Rudisha mamiguu zako huko.
Anafanya hivi.
Unyamaze ama nikukanyage utakula hiki.
Jaribu kumkanyaga.
Na utafanya?
Ndio uone mimi ni mama yake.
Ndio nione wewe ni mama yake na umeshindwa kumtoa kwa hii situation. Si wewe ni mama yake mzuri wa pisia umuombe.
Nitakutwaga.
Unatoaga nani? Ona hapa. Usiongeangi na mama ona mabwana by the way. Mimi si mama. Mimi si babies.
Na utawahi pata mtoto.
Mama, okoa mtoto wako.
Mama, kwenda huko.
Okoa mtoto yako.
Sahau.
Ulikuwa unajua unajua mengi kuliko mwaka ile
Sahau kabisa.
Uko sawa?
ulizaliwa.
Eh?
Mtoto wangu. Mtoto wangu uko sawa?
Aongei.
Tunaona sasa wanataka.
Huyu mama hata ana feelings huyu.
Grupu ya masingles.
Ingekuwa wewe ni mamake ungekuwa hapo unalia na yeye. Ona unarusharusha mdomo kama miguu. Kwenda huko.
Ama mwitie baba yake wakati wasaidiane.
Si uite bwana babake ama hata hujui babake ni nani.
Yes.
Hajui.
Mtoto wangu.
Ai, mimi siwezi hit that is na sina bwana. Ai, you're not serious. Umehit that is kwanza uko late that is na una bwana.
Ona huyu.
Mimi hawa
Anataka kuombea mtoto wake.
Aombe, wacha tumuexcuse aombe. Tumuexcuse aombe. Omba, omba, omba pastor.
Sababu huyu wachawi.
Omba, huyu wachawi ni nani? Trish, songa hapo aombe.
Mtoto wangu lazima uamuke.
Omba tuone kama
Mungu katika jina la Yesu. Mimi ninaombea huyu mtoto wangu.
Anawase.
Ile uchawi
Wewe mchawi.
Shindwe! Mapepo baya.
Acha waombe, acha waombe.
Shindwe!
Mahali imetoka.
Karibu na
Toka katika jina la Yesu.
Sasa grupu ya masingles
Na utalia hivi kama nakwambia wewe Mungu.
Group ya masingles inaombea
Tujoin
Nimekwambia wewe Mungu usaidie huyu mtoto na ataamuka.
Wamama wamehit na wako late 30s na wana mabwana.
Imagine.
Uliroga mtoto yako na tena wewe ndio unarudi.
Mtoto nimerogea na wao wachawi.
Wewe ndio unarudi kuombea mtoto ng'o.
Uko sawa? Eh?
Mtoto wangu.
Ndio hiyo.
Enda ukuje na kanisa mzima.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Naitishe kanisa mzima.
Kula nyasi.
Hawa wachawi.
Hakuna wachawi wako hapo. Ah! Mtoto wangu Trish ni mtoto wangu ameenda. Trish ni mtoto wangu ameenda Trish.
Kai.
Kai, Trish ni mtoto wangu ameenda.
Daktari. Kai. Mzae.
Mi Trish nataka tu mtoto wangu. Na unajua George ametoka tu hapa sasa, mimi nataka tu nipewe mtoto wangu. I just want my baby. Mimi nataka mtoto wangu sasa hivi. Hii kinyangarika yenye napiga hapa nduru sitaki kujua.
Wewe jamaa.
Mama na hao watu wenye umetuma Basi ni kinyangarika wewe.
Unaita mtoto wa nani kinyangarika?
Mam ndio huyo. Mam.
Huyu ndio amepatia na mtoto huyu.
Huyu ndio amewatuma, nyinyi ndio mmewatuma.
Mtoto ameenda wapi?
Watumaje?
Naweza tuma mtu akuja anibie mtoto wangu.
Wewe jamaa.
Na alikuwa
Naweza tuma mtu akuja anichukulie mtoto.
Hebu nyamaza.
position gani na huyo mtoto?
Nyamaza.
Yeye alikuwa kama nani?
Mchawi wewe, hata wewe umeko na uchawi.
Kai.
Umefundishwa wapi na mko na madaktari hapa?
Sabrina, George ameenda wapi? George ameenda wapi? George ameenda wapi?
George ameenda mashughuli
Huyu alikuwa na
Na si George vile ametoka hapa ndio mseme ametoka hapa.
yeye ndiye ametumana.
George ndiye ametuma hao.
Si ndio?
Ametumana. Na wewe ulikuwa na mtoto.
Hawezi tumana na msiingilie mtoto wangu.
Huyu alikuwa na huo mtoto kama nani?
Mtoto wangu. Unataka
Hebu niambie kwenye mtoto ameenda.
Letea mtoto wangu.
Mtoto aibiwe. Wamejuaje huo mtoto wako hapa? Wamejuaje?
Mchawi wewe.
Ulisema unajua kuomba
Wewe ngoja.
Kwenye ameenda. Bwanako ameenda wapi wewe? Ndio wamepanga hii mipango yote.
George uko wapi?
Nyinyi ndio mmepanga huyu mtoto Fanyeni hiyo mipango yenu.
George alikuwa na huyu mtoto.
Amepanga, ameenda kutafuta pesa.
Na kwa sasa mmekuja na mama yako hawezi panga mtoto Ni nyinyi.
Utaona. Mchawi.
Hiyo mipango yenu ni nyinyi mmepanga huyu mtoto.
Amekuwaje kwa huyu mama huyu mtoto? Na amechukuliwa
Mtoto ameenda wapi? Acheni hiyo maneno yenu.
Kwa George amechukua nini?
Uko sawa?
Nataka tu mkidi wangu. Nataka mtoto wangu.
Ndio amepatia na mtoto anakuonea aibu juu anakuonea nini? Juu hana mtoto.
Mtoto wako ni mtoto wangu.
Huyu Sabrina ni kama hana mtoto.
Eh,
Hana mtoto, huyu mtoto ni tasa.
Eh, Ubaki bila mtoto.
Huyu msichana ni tasa huyu. Na sasa unakuja hata ulikuwa unakuja na bwanako na mama yako kufanya nini?
Eh.
Mtoto mnapeleka wapi?
Wamepanga.
Ama mnataka kwenda kumtoto akafanya.
Eh, hawana watoto.
Wanaona uwivu because Sabrina hajawahi kuzaa.
Ndio.
Mipango yote.
Mtoto ameenda wapi? Sabrina umepeleka wapi mtoto?
Mimi nimepeleka mtoto wapi? Mmeniona nimemchukua.
Hebu sema kwenye ameenda, kwenye amepeleka.
Alikuwa anafanya na mama yako. Mama yako alikuwa anafanya na mtoto wenyewe.
Alikuwa anamlea.
Aje sasa.
Hao walikuwa wanajua
Mamake amekufa. Mamake amekufa.
Nini?
Mamake amekufa.
Mbona alimwacha kwa babake?
The other time ulikuwa hapa nilipokonywa mtoto wangu ukiona. Sasa naambiwa nimeshindwa kumlea which nimekaa na yeye for that long tangu hata babake akiwa sijui Nipatieni mtoto wangu nyi wachawi
Walikuwa wapi? Walikuwa wapi wakati huo?
Nyinyi ndio mmepanga.
wawili.
Walikuwa wapi wakati huo?
Wanapanga alafu wanakuja kutuaccuse.
Mmepanga watu wakuja wakidnap mtoto.
Mtukome.
George uko wapi?
Kama ulikuwa unataka mtoto wako, George ameenda kutafuta pesa.
George ameenda wapi?
Kama mlikuwa mnataka mtoto mngekuja in a good way mnamchukue mtoto wenu, sio kutuma culprits alafu
Pesa gani? Wakati kuna kesi?
Wakuja wamkidnap.
tena kutuweka ni kama sijui tumefanya vitu zetu.
Tuseme ni sisi tumefanya
Hawa wachawi wamenirogea mtoto hapa, najaribu kuombea mtoto hapa na lazima hata Sinyamazi.
Nyamaza. Nyamaza.
Wewe ndio una mtoto peke yako.
Nyamaza, wachawi wako.
Wachawi mnarogea Wachawi nyinyi, huyu ataamka na nitamuombea.
Mtoto.
Kwendeni huko, msione mtu hapa.
Sabrina,
Mtu
Mtoto wangu.
Tandika vibaya sana. Wewe mbona unashikashika babangu hapa? Acha kushikashika babangu.
Ni mchape. Hata naweza mchapa. Acha hivyo unasema.
Mchapa mnataka kulala na hebu songa huko.
Kwanza hawa ni wale
Kwani babako ako na nini?
Nani husband snatcher?
Na nguo moja imebadilishwa.
Ni nani wa kusinachiwa sasa?
Kwenda huko.
Asiniguze tena.
Kiangalia mamangu ni test ya babako.
Nimerudi kwangu.
Mimi nitakuombea, lazima utaamka.
Umewahi kupata mtoto
Utapona na utapona katika jina la Warogi.
Mwambie arudishe mtoto wangu aende azae wake.
Niseme tu kweli,
Umekaa na George.
Wewe nikome.
Umekaa na George. Umekaa na George miaka ngapi hujapata?
Umekaa na George mwaka mingi.
Eh, na hujapata.
Kunipea mimba.
Nyinyi ndio mnapeana watoto mumpe.
Unaona wivu.
Nyinyi ndio Mungu
Ai, ni wanaume.
Unasema uko na mtoto.
The fact unajua uchawi unaweza roga mtu haiwezi kamaanisha like
Wewe unatumia mtoto wenyewe bure.
Pata mtoto.
Hawezi
Nani ametumana? Nani ametumana mtoto? Uko sawa wewe?
Huyu ndiye alikuwa anataka
Unamuuliza ako sawa, ako sawa ni wako.
Sawa, hebu tuambie mtoto kwenye amempeleka.
Nyinyi ndio mnajua, nyinyi ndio mlimroga.
Nyinyi ndio mliompeleka na nikutandika Jaribu kunishika
Kwenda hapa. Twendeni. Msikaribie huyu mtoto wangu. Mnaona venye mmemrogea mtoto analia hapa kama kuku. Mrogi na mamkiji hapa na madaktari.
Akufe tu saa hii.
Endeni kabisa.
Kwenda huko na vitabu. Wewe unashika nani wewe?
Wewe.
Nani nini wewe?
Una adabu wewe. Uachane na mtoto wangu. Unajua wewe una adabu wewe.
Nani?
Wewe nitapita na wewe.
Unaguza nani?
Nitapita na wewe nikuone hapa umekaribia. Nitapita na wewe.
Kuja nikwambie. Unaona, unajua nini? Kama Becky ako hapa na ako very much caring about mtoto wake, by the time mtoto anachukuliwa kwa mama wakikimbia na yeye, angekimbia wafuate.
Anajua aende.
Wako na mpango.
Unasikia deal? Unataka kuniuliwa watoto wote. Huyu ndiye alikuwa anataka kuua huyo mtoto. Tena
Hapa. Mmejisimamisha hapa.
Hebu nyamaza na muachane na mtoto wewe.
Kwendani huko.
Huyu msijaribu kumwongelesha.
Amfuate na yeye aende akauliwe na majaketi.
Mtoto wangu.
Tunaongelesha mtu aongee
Huyu anaamuka saa hii, nimemwombea na
Kanisa mzima.
Mwambie amuke, mwambie amuke.
Hata muite tu kanisa 148.
Iteni hadi muite Yesu akuje.
Eh, hawezi.
Amuka.
Amka aje?
Ataamka aje?
Amuka.
Kiburi yenyu tuone mahali itapeleka. Kiburi tuone hiyo kiburi yenyu itawapeleka.
Wewe usaidiane hapo wewe.
Saidieni.
Bwana yako wa pili.
Bwana yako wa pili.
Inakuuma, unataka kuwa watatu.
Hata uko sure ni wa pili.
Unataka kuwa watatu.
Kushikanisha.
Huyu mwekeni tu chini juu hata bado analia tu kama mbuzi.
Wekeni hiyo kinyangarika Huyu mwanaume hakuna kitu anafanya.
Huyu mtoto wangu.
Ng'ombe, fanyeni
Hebu sikia hawa warogi.
Ndio hiyo.
Si
Tunaongea hata hatujafanya kitu, sisi tunaongea tushaitwa Wachawi.
Warogi, wachawi. Wachawi. Mshindwe katika jina la Yesu.
Daktari, penye amepeleka huyo mtoto na daktari kuwampeleka pi mtoto?
Ongeza.
Hebu daktari tuambie wapeleka.
Lakini daktari atatusaidia. Atatusaidia mtoto asiguzwe. Daktari, huyo mtoto asiguzwe.
Mtoto ataguswa. Mahali mtoto yuko salama.
Eh? Hawezi guzwa.
Hawezi guswa.
Lakini mambo yote ni ya
Mimi nilishatuma maombi. Mahali mtoto yuko sawa. Shatuma
George vyenye ametoweka, nimejua yeye ndiye amepanga hiyo kitu.
Wamempeleka.
We nyamaza. Ni nyinyi mnajua kwenye mlikuwa mnataka kafara.
George venye ametoweka, mtoto ameenda.
Becky afuate mtoto.
George alienda hapa mbio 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 Kumbe alikuwa anajua anaenda kufanya nini.
mbio mbio mbio.
Si unasema unamwombea,
Kutuma majangili.
Majangili mtoto yuko pale
muombee.
Akuje tuhangaishe.
mchukue.
Mungu, katika jina la Yesu.
Ehe.
Nimekuja mbele zako.
Uko nyuma yake wewe, hata uko mbele ya huyo Mungu.
Yako haiwezi pita.
Wewe uko nyuma ya Mungu, uko mbele ya
Mungu, unakuja mbele zake wapi?
Hawa mauchawi.
Kwenda huko na ukome Kwenda huko na.
Hii uchawi